ANC kimemteua moja kwa moja Peter Oscar Nabulindo kama mgombeaji wa kiti cha ubunge eneo bunge la Matungu katika uchaguzi mdogo. Hata hivyo, wawaniaji wengi wa kiti hicho cha Matungu waliotaka kuwania kwa tikiti ya chama cha ANC wamewakashifu au wamekashifu hatua ya chama hicho kuwanyima nafasi ya kushiriki katika uchaguzi wa mchujo. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa chama cha ANC Kelvin Lunani amesema uamuzi huo umeafikiwa kulingana na katiba ya chama hicho baada ya kukagua karatasi zilizowasilishwa na wagombeaji tofauti tofauti. Peter Nabulindo sasa akitarajiwa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mdogo wa tarehe 4 mwezi Machi mwaka ujao.
The only person who met the above criteria is one Peter Oscar Nabulindo. The election board resolved to recommend the relevant ANC party organ, which was approved to go for direct nomination of Peter Oscar Nabulindo, who met the criteria.
Lakini wagombea wengine wa kiti hicho waliotarajiwa kupeperusha bendera ya chama cha ANC wamekosoa uteuzi huo wakisema haukufuata sheria na uliwanyima haki yao kisheria.
On Saturday night that they had appointed or they were now decided on a candidate who has never been a member of the party, whom we are aware has jumped from party to party.
Why was the hurry to unveil a candidate at night in this era when we are saying that nothing should be done in darkness? If you want to unveil a candidate, call press during the day. Now it has reached a point where they are leaving people who popularize the party, they are bringing an outsider.
Kinara wa ANC Musalia Mudavadi anasema kuteuliwa kwa Peter Oscar kutasaidia kuleta umoja wa jamii ya Mulembe.
Siwe watu wa kudanganywa wakienda huku na huku, wawe na msimamo ambao wako nao sahihi kwamba Peter Oscar Nabulindo ndio atakuwa mbunge wao kuanzia tarehe 4 mwezi ujao.
Matungu si Msambweni. Matungu mtaona vitu tofauti. Matungu is a litmus test for ANC and the presidential candidature of Musalia Mudavadi. We have to deliver at all cost. Jua iwake, mvua inyeshe, tutaishi Matungu. Mimi vile Mheshimiwa Goi ameongea hapa, amesema let's not take this thing lightly. We tested it.
Kupitisha Nabulindo ili yule umoja tulikuwa nao chini ya Nabongo wa Mumia uonekane kwa kura ambayo itakuwa ikitendeka kule Matungu.
Wakati huo huo, seneta wa Kakamega Cleophas Malala sasa amewaomba viongozi wa chama cha Jubilee pamoja na ODM kutosimamisha mgombea katika eneo bunge la Matungu.
Sisi tungependa kuomba hao viongozi wawili ambao wanaongoza Jubilee Party na ODM Party. Personally, I'll be offended if you field a candidate in Matungu. Personally.
Uchaguzi huo mdogo umeratibiwa kufanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka 2021. Uchaguzi huo mdogo unafanyika kufuatia kifo cha mbunge wa eneo bunge hilo Justus Murunga. Paul Kirobi, TV47.
Moja. Mwana wa Ana.